Niseme tu kwamba kwa mara ya kwanza ndio tumekuja hapa Kahama, na mwenyeji wetu ametuchukua by surprise, hatukujua, lakini leo ametuambia kuna kitu kama hiki, kwa sababu tujue tuone. Kwa kweli infrastructure hii inafurahisha, jinsi ambavyo wenyeji wametueleza nini kitafanyika hapa, nini kitafanyika pale na nini kitafanyika. Kwa kweli tumejisikia vizuri kwamba nchi imeshapata tayari tena kitu kingine cha kuweza kutoa dhahabu, na hiyo dhahabu iendelee kwenye shughuli zingine. Mwendelezo wa shughuli kama hizi ni mwendelezo kwamba unaweza kukuta kule nyuma walikuwa wanatengeneza dhahabu, lakini haikuwa dhahabu nzuri kiasi fulani, lakini kuona wenzetu wameweza kuweka nguvu mpaka kutengeneza chombo kama hiki, kwa kweli tunapanda juu, hatuendi chini, tunakwenda juu. Tumepitishwa humo ndani, tumeeleweshwa ni itakuwa kuwaje kutoa dhahabu kutoka kwenye waliko nayo, na hilo kwa kweli sisi wa Tanzania lazima tulisifu, tukisifu, kwa sababu huko nyuma mambo hayakuwa hivi, lakini ukienda sehemu nyingi tu huko pembeni huko utakuta kwa kweli utoaji wa dhahabu bado ni duni, na wengine utoaji wa dhahabu mwingine ni chafu. Lakini wenzetu wameleta mashine toka Ulaya huko ambazo ziko tayari sasa kutengeneza dhahabu, na utakuta hapa wanatengeneza dhahabu, baadaye dhahabu ile hujui, lakini kuna coins ambazo watazitengeneza, sio kwamba wanatengeneza hela, sio kaambiwa na wahusika kwamba hao jamaa wanatengeneza hela. Hapana, sio wanatengeneza hela, wanatengeneza namna, lakini inabakia pale. Ikitakiwa, wakihitaji, utainunua sasa kwa wawekezaji hao. Utoroshaji wa madini, sisi kama viongozi wa tume, sasa kusema utoroshaji upo, tusikatae, lakini ni kiasi ambacho kuna utaratibu ambao unazuia mambo kama hayo, na kwamba tuseme tu sisi binadamu ni binadamu, kwa sababu binadamu ukimwachia kitu kidogo tu utamkuta tayari ameshang'ang'ania kwenye kitu kikubwa ambacho wala ukijui wala ukihitaji wala ufanyi nini. Kwa hiyo mashine kama hizi ambazo wenzetu wameziweka, haya mambo ya udokozi umeshakwisha. Utadokoa wapi? Wataalamu wapo, wameshajenga, wameshaleta mashine zimetengeneza hizo mali kwa serikali. Sasa ni mazungumzo kati ya wawekezaji na serikali kwamba wafanyeje, na hilo ni swala la kitaalamu, ni swala la kitaalamu kwamba wenzetu waliowekeza hapa ni wataalamu na wanajua wanafanya nini na watafanya lini na ni nani atakayefanya hivi. Hayo sio ya kwetu. Tuwape kongole tu, tuwashukuru na tuwape sifa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, ukizingatia kwamba katika maeneo haya ya Kahama na mengine mengine ni maeneo ya dhahabu. Sasa unataka hiyo dhahabu iende wapi? Si lazima ifanyiwe kazi? Ikiwa hapa sasa itakuja kufanyiwa kazi na sehemu zingine. Ukizungumza Geita sawa, ukizungumza Mwanza sawa, ukizungumza na sehemu zingine, lakini na hapa napo. Sasa hawa ndugu zetu watashindana tu. Watashindana Mwanza huko, Geita na wapi, na hapa tayari watashindana. Tuone mshindi ni yupi, lakini tutapiga makofi tu lazima.
Mimi naitwa Abdul kutoka kampuni ya SUBGOLD na tuko katika awamu ya mwisho ya kumaliza mradi huu ambao tunafunga hapa Kahama, mashine kwa ajili ya uchenjuaji. Kwa hiyo habari kamili na zote tunaomba, tunategemea mwisho wa mwezi tumeweka limit. Mungu akipenda, up and down tutakuwa tushamaliza mradi huu na tutaweza kufungua rasmi kiserikali. Kwa hiyo tunaombeni wote mshirikiane na sisi. Ukiangalia katika masuala ya dhahabu, yani kiuhalisia kwamba Kahama ni moja katika sehemu potential Tanzania, katika Tanzania katika masuala ya dhahabu uzalishaji. Baada ya Geita unaweza ukasema ni Kahama. Tuna uzalishaji mkubwa sana na kuna migodi mingi ya kati ambayo inayokuja Kahama ambayo ya wawekezaji wazawa pamoja na wageni. Kwa hiyo kuliweka jambo kama hili katika mazingira ambayo husika linarahisisha pia na linashawishi pia migodi watu kuwekeza zaidi, kwamba kujua shughuli zao zote wanaweza wakazimalizia hapa hapa bila kusafiri kwenda sehemu nyingine yoyote. Lakini kwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati tunawaambia kwamba mazuri yanakuja Kahama chini ya uongozi wetu wa madini, viongozi wetu ambao walikuwepo wa madini kwamba wanajaribu sana kupusha na kuweza kuongeza mazalisho katika nchi.
Kwa hiyo tunawaambia mazuri yanakuja, kwa hiyo wajiandae, kiwanda kitapokuwa tayari kufungua, yani itakuwa ya serikali kwa ajili ambayo walivyoweka mambo yao, basi itakuwa ni faida kwao sana na vilio vyao vitakuwa vimeondoka.